Je, wewe ni mara ya kwanza kuwepo katika channel ya YouTube channel hii ya Dr. Chris Mauki? Kama ni mara ya kwanza, na kukumbusha, bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata shule, madini, nondo nzito kutoka kwangu kuja kwako kubadilisha maisha yako, maisha ya ndoa, mahusiano, familia, malezi pamoja na maendeleo yako binafsi au personal development. Niruhusu nikupe leo sababu 7 za msingi za kuingia kwenye mahusiano na ndoa. Sababu 7 za msingi za kuingia kwenye mahusiano na ndoa. Nafikiri kama wewe ni mwenyeji wa YouTube channel hii utakuwa umejifunza somo nililowahi kufundisha la sababu mbovu za kuingia kwenye mahusiano. Kama hujawahi kujifunza sababu hizo, basi angalia kwenye description ya topic hii, kuna linki pale, ibonyeze linki ile ya blue vile itakupeleka kwenye somo la sababu mbovu. So leo ninakupa sababu 7 za msingi. Sasa kama kuna sababu za msingi za kuingia kwenye mahusiano na ndoa, maana yake kuna watu wanakosea, wanaingia kwenye mahusiano na ndoa kwa sababu mbovu, kwa sababu zisizo za msingi, na wanajuta. Kama huhitaji kujuta na hutaki kuwa katika wale wanaojuta, nenda kwenye description ya topic hii. Palipoandikwa description pale kuna link, ukiibonyeza na kupeleka kwenye topic ya sababu mbovu. Sababu ya msingi ya kwanza, tunaingia kwenye mahusiano na ndoa kwa sababu ni mpango wa Mungu. Tunaingia kwenye mahusiano na ndoa kwa sababu it's a God's plan, ni mpango wa Mungu. Kitabu cha Mwanzo 2:24 inasema mwanaume atawaacha wazazi wake, ataambatana na mkewe, watakuwa mwili mmoja. Atawaacha, wataambatana na watakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo ni plani kabisa ya Mungu ya kwamba huyu mtu akiwa na nia ya kuishi muda mrefu na mwenza wake, sio kusaidiwa, na mwenza wake, atawaacha akaambatane. Lakini sababu ya pili ni kuendeleza kusudi, wito, calling ambayo kila mmoja anayo hapa duniani. Kama hujui kusudi la kuishi kwako, inaweza ikawa ngumu sana wewe kupata mwenza wa maisha yako, na ukampata mtu ni mtu tu, ukampata mwanaume au mwanamke yote ukakaa naye kwenye maisha yako, lakini shida ikatokea kwa sababu hujui kusudi lako. Mpango wa Mungu ni kukupa mwenza, mke au mume, ambaye atafulfill, atatimiza, atakusaidia kwenda kwenye ndoto yako, atakusaidia kwenda kwenye wito wako, atakusaidia kwenda kwenye kusudi ambalo Mungu amekuumba hapa duniani kwa ajili ya hilo kusudi. Kila mmoja wetu ana kusudi, ana calling, ana divine calling, ana wito ambao ameitwa kufanya hapa duniani. Mara nyingi Mungu haleti tu mke kama mwanamke wa kawaida, anakuletea msaidizi ambaye au msaada au company ambayo itakusaidia kwenda kwa furaha katika kulitimiza lile kusudi lako. Na mara nyingi utakuja kugundua watu wa namna hii wanavyooana, wanaanza kushibishana yale maono, wanaanza kufanya vitu vya kufanana. Kama ni biashara wanafanya vizuri pamoja, kama ni ufugaji wanafanya vizuri pamoja, kama ni huduma wanafanya vizuri pamoja, tena wana match kabisa, huyu anafanya hichi, huyu anafanya hichi, yaani vitu vinaendana kabisa. Kwa nini? Kwa sababu wameoana si tu kufanya mapenzi, lakini kutimiza na kuendeleza kusudi. Sababu ya msingi ya tatu ni tunapata nafasi ya kuonyeshana mapenzi. Yaani si kufanya mapenzi peke yake, lakini kuonyeshana mapenzi. Mwanadamu ameumbwa kama social being. Social being. Unapompenda mtu na yeye akakupenda, to love and to be loved, mnapata nafasi ya huyu mmoja kuexpress mapenzi yake na wewe ukaexpress mapenzi yako, yakakutana pale, tunaita mnapendana. Ndio maana katika zile sababu mbovu nilizozungumza, vitu vingi vinawafanya watu wale wanakuja pamoja, lakini mmoja ana nia nyingine na mwingine ana nia nyingine. Mmoja anamfeel mwenzake, mwingine hamfeel mwenzake. Mmoja anampenda mwenzake, mwingine hampendi mwenzake. Kwa nini? Kwa sababu hawana nia na nafasi ya kuonyeshana mapenzi. Love is two way traffic. Unapoingia kwenye mapenzi, kila mmoja anatoa mapenzi ili kukutana pale katikati. Sababu ya msingi ya nne ni Kutimiziana mahitaji ya kihisia, kutimiziana mahitaji ya kimwili na kihisia. Tendo la ndoa ni mojawapo ya hitaji kubwa sana la mwili na hitaji la kihisia. Kutiana moyo ni mojawapo ya hitaji la kihisia. Sasa ukiingia kwenye mahusiano na mtu ambaye sio mzuri, sio appropriate kwako, utakosa hitaji hili. Unaweza ukapata tendo la ndoa, lakini ukapata sex somewhere, lakini hisia zako hazijatoshelezeshwa. Kwa nini? Kwa sababu unaweza kupata tendo la ndoa kwa mtu yoyote ambaye anajiuza mtaani, malaya na mtu mwingine, lakini hisia zako hazijakuwa fulfilled, hisia zako hazijaguswa, utamu wa hisia kugusana hauhusikii. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amedesign mahitaji yako ya mwili yakutane au yawe met na mtu ambaye amegusa moyo wako, na mtu ambaye ameshibisha moyo wako, na mtu ambaye wewe umeshibisha moyo wake. Sasa ukienda tofauti, mtajikuta mko pamoja, mnafanya tendo la ndoa, lakini hakuna emotional compartment, hamgusani vizuri na kuendana vizuri kihisia. Hilo litaathiri intimacy yenu, litaathiri tendo la ndoa lenu, na misukosuko lazima itaanza. Sababu nyingine ya msingi itakayokusaidia ni kiu na nia ya kutengeneza familia. Sasa sisemi kutengeneza familia kabla, yani mnakuwa na watoto au mtoto mnaishi tu pamoja bila ndoa, au mnakaa tu pamoja huyu huku, alafu baadaye mnaamua kukutana kwa sababu tu mna mtoto. Hapana. Nia na kiu ya kutengeneza familia ni mnatengeneza ndoa kwanza, ndoa inawaletea watoto, yaani watoto, familia inazaliwa baada ya muunganiko wenu wawili, sio familia inazaliwa kabla ya muunganiko wenu wawili. Hiyo ni kinyume na formula, inatakiwa ianzie ndani. Sasa ile kiu ya mapenzi yenu kushiba na yawasaidie kutengeneza familia ambayo familia itaongeza upendo ule, hiyo ni sababu ya msingi. Na ndio maana utakutana watu ambao walikuwa wazuri wanapendana wakati hawajapata mtoto, familia ilipoanza kutengenezwa, vita zikaanza, kutengana kukaanza, misuguano ikaanza, kuto kutake majukumu kukaanza, na mwisho wa siku wakaachana. Sababu nyingine ya msingi ni kiu ya kuwa pamoja, kiu ya kushiriki life pamoja, companionship. Unapopendana na mtu na mkashibishana hisia zenu, anapokuwa mbali na wewe unahisi kuumia, unahisi kuumwa, unahisi kupata shida. Kwa nini? Kwa sababu you need his companion, you need her company. Kwa hiyo ile kiu ya kwamba tumedate kwa mwaka mmoja miwili, uko mbali, unakwenda kwako, unakuja kwangu na kutembelea, nafikiri haiwezekani. I want you to be close to me, natamani uwe nyumbani kwangu, natamani niishi kwako, tuwe pamoja. Hiyo ndio kiu. Na mwisho kabisa, sababu ya msingi ni nafasi ya kushiriki talents tulizo nazo, vipawa tulizo nazo, gift tulizo nazo, Mungu alizotupatia. Utakuja kugundua watu wanapooana na Mungu akawaweka pamoja, kuna talents Mungu alizoweka ndani yao wana share. Utakuta kuna vitu wanavyovipenda, interests wana share. Utakuta kuna vitu ambavyo vinawamove wana share. Sio kila kitu wako tofauti. Huyu anapenda hichi, huyu anapinga. Huyu anatamani hichi, huyu anapinga. Huyu ana interest, huyu anapinga. Utakuta wanaendana pamoja, na ndio maana anasema baada ya kuambatana watakuwa mwili mmoja. Huwezi kuwa na mwili ambao una viungo vinakinzana, vinatofautiana, hichi kinasema hichi, hichi kile kinasema kile. Hapana, kuwa mwili mmoja ni kuanza kutengeneza likeness fulani ambayo inaendana. Ninaomba kama umezifahamu sababu hizi za msingi, ni vizuri ufahamu sababu mbovu, ili usije ukapitia kwenye sababu mbovu ukashindwa kupitia kwenye sababu za msingi kuingia kwenye mahusiano na ndoa. Unatamani kufahamu sababu mbovu? Kliki kwenye description ya video hii, utaona link itakupeleka kwenye somo nililofundisha kuhusu sababu mbovu za kuingia kwenye ndoa. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki.